Kwa jina naitwa Ashraf Abubakar Salim, ni katibu mkuu idara ya vijana makao makuu TAMSI ya Taifa. Na mimi hapa nina maswali mawili, Sheikh wangu. Kwanza niseme mashallah, Allah amekubariki. Kwanza niseme mashallah ni kipaji na pia ni kudra za Mwenyezi Mungu. Sio kila mmoja anaweza kuongea. Kuna na wasomi wanaweza kufanya hivyo ila ni wachache. Swali langu ni kwamba Sheikh, kuna mtihani. Pamoja na kuwa zinaandaliwa semina hizi na viongozi, hasa nyinyi mnaonyesha juhudi kubwa, ila sisi kwa members imekuwa changamoto kubwa sana. Kwanza tunakuja kwa ajili ya kuandaa historia kwamba mimi niliwahi kufika Masjidi Kisumu au mimi nishawahi kumuona Sheikh Awazi au Sheikh fulani. Na pili, changamoto nyingine inayotukumba tukishaondoka, yani tukiwa humu tunasikiliza kila mmoja, yani nyoyo moyo wake yani unasononeka kweli, hapa amenikonga penyewe, ila sasa akishatoka nje anabaki hapa hapa. Swali langu Sheikh, nini kifanyike ili tuweze kutatua hii changamoto? Swali la pili ambalo ninalo ni kwamba kwa kuzingatia kuwa taasisi nyingi za Kiislamu zina changamoto za kifedha, uwazi na migogoro ya uongozi licha ya kuwepo kwa sera, bajeti na ukaguzi na mahesabu, ni mfumo gani mmoja wa kitaasisi yani ambao utaundwa unaweza kupendekezwa ambapo utaunganishwa kwa vitendo uwajibikaji wa kifedha, uadilifu wa Kiislamu, je, na ufanisi wa uongozi? Na nakuomba shehe wangu utuelezee yani japo kidogo ni namna gani huu mfumo utaweza kupima utendaji kazi. Ndio hilo shehe.
Asante sana. Muulizaji mwingine, jitambulishe, uulize swali lako.
Naitwa Khalid Mubarak. Swali langu lilikuwa kwenye chati ya mwisho tuliomalizia pale, kuna grafu zilikuwa wazi. Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo ili tutoke na faida. Chati ya mwisho tuliomalizia hapo, ambao ulikuwa unatuelekeza kwenye eneo cha kufanya, lakini mwisho kulikuwa kuna graphs zilikuwa zinaonyesha ile miezi Juni, Julai. Nilikuwa naomba maelekezo kidogo katika maeneo hayo.
Jina naitwa Ali Omar Juma, natokea Madrasatul Muhajirina Kijitonyama. Mimi ningependa kumuuliza shehe wangu, katika mwanzo kabisa jinsi tulivyoanza tulizungumzia masala ya sensa ya Waislamu, na akasema duniani tunakaribia bilioni 2, lakini Tanzania hatuna mfumo wa Waislamu kuhesabiana na wala hatujuani wa Tanzania Waislamu tuko wangapi. Kuna wakati Waislamu tulikuja tukagomea hapa kwamba hiyo sensa hiyo ya hao wanajipendelea, wanasema Waislamu ni wachache, Wakristo ni wengi, kwa hiyo Waislamu msishiriki sensa. Sasa nini kifanyike ili Waislamu tuwe na sensa yetu, tuweze kujuana idadi ya Waislamu Tanzania?
Swali langu kama kwa jina naitwa Muhammad Musa Mchonjo, swali langu lipo katika sehemu moja tu, ili kuukimbia au kuukwepa ule mwingiliano katika taasisi au wanataasisi kuingiliana ingiliana katika majukumu. Mfano, watu wa bodi hao hao wakaingia kwa watendaji au watendaji nao wakaingia katika sehemu nyingine. Swali langu sasa, taasisi kama taasisi, kima cha chini kabisa inatakiwa iwe na idadi ya watu wangapi? Asalamu alaykum.
Suleiman Tebulo. Swali langu linahusiana na katika masuala ya wakfu, kuna vipengele vingi, lakini swala la nani anayekabidhiwa ana sifa. Sasa swali langu ni kwamba kama aliyekabidhiwa wakfu akiwa hana sifa, nini cha kufanya? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhsin Mpunga. Mimi sina swali, lakini nina maoni. Mada zinatolewa nzuri, lakini nyingi zinatolewa kwa njia ya shafawi. Sasa kusikiliza na kuhifadhi yote yaliyosemwa inakuwa tabu. Kuna mtu mmoja akatoa Maelezo hapa jamani, haya kuyazingatia inakuwa tabu, lakini nilikuwa naomba mtoa mada kila anapoandaa mada yake basi aandae na karatasi ambayo baada ya kusikia wale washiriki waweze kugawiwa kuondoka na karatasi ambazo watakwenda kuzipitia zaidi na kuweza kufaidika, na hata akiulizwa ana mahala pa kurejea kuliko kusikia yako yatakayokaa na yako yatakayopita. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdu Omar Saidi, mjukuu wa Hakumbwa. Nawashukuru meza kuu na wale wote ambao waliotoa mafundisho, tumesikia na tumeyapokea. Swali langu ambalo nilikuwa naliuliza moja kuhusu mambo ya tasjili, yani usajili. Usajili wengine kama ulivyozungumza kwamba wanapitia katika vivuli vya vinginevyo. Kwa hiyo inatakiwa uwe mpaka uende nani, uende RITA. Sasa misikiti mingi hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ufupi, sidhani kama kuna misikiti hata 10 imefika kwenda RITA. Sasa sijui tunafanyaje hapo mpaka tuweze kupata haki hii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali la kwanza, kamati tendaji au kamati za bodi. Aha, tofauti. Nimeongelea kwamba kuna kamati za bodi lakini tayari kuna kamati tendaji na nini. Swali langu kwanza nikuulize. Mfano taasisi ina kamati ya dawa. Kazi ya kamati hii ni nini? Mimi nataka nikuulize wewe.
Kazi ya kamati ya dawa inategemea na taasisi, lakini kwa ujumla ni kwamba kazi ya kamati ya dawa ni kuratibu shughuli zote zinazohusiana na dawa.
Inafanya au inasimamia na kuratibu? Inafanya yenyewe?
Inasimamia na inaratibu na kusimamia
Haifanyi. Kwa maana kwenda kufanya dawa, ile kazi ya kufanya dawa wanafanya wao au ni kundi la watu wengine?
ni juhudi za watu wengine.
Naam. Kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu huo ni mfumo ambao umekuwepo siku nyingi wa mazoea. Kama nilivyosema, taasisi ina layer tatu, ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya wahusika wa ile taasisi wenyewe, walioanzisha taasisi ile, wahusika wenye taasisi. Na nafikiri ulichelewa, nilielezea mifumo mbalimbali ya taasisi na wenye taasisi zile ni kina nani. Kwa hiyo kama tunaongelea society, ambapo taasisi nyingi zimesajiliwa kupitia utaratibu wa society, mambo ya ndani, wenye taasisi ile ni wanachama, lakini hatutarajii wanachama kufanya shughuli za ile taasisi za kila siku. Kwa hiyo inabidi wateue watu wachache ili wasimamie yale maono ya wale wenye ile taasisi, wale wanachama. Chombo hiki ambacho kinateuliwa kina namna mbili. Unaweza ukatengeneza bodi kwa niaba ya wanachama, inategemea katiba yako umeitengenezaje, kwa sababu sheria haikatazi. Societies Act ukisoma NGO Act, sheria zote za Tanzania. Kwa hiyo kama utaanzisha bodi, maanake bodi itafanya kazi kwa niaba ya wanachama. Tupo wote sheikh? Lakini bodi sio tendaji. Kwa hiyo itabidi bodi tuende layer ya tatu sasa, inabidi iajiri watu wa kufanya utendaji wa kila siku. Wale watendaji hawafanyi kazi kwa niaba ya wanachama, na wale watendaji hawaripoti kwa wanachama, wanafanya kazi kwa niaba na wanaripoti kwenye bodi. Wameishia hapo, na ndio maana wale ni wafanyakazi. Sasa bodi itategemea na ukubwa wa ile taasisi. Tuchukulie mathalan bodi ina ya wajumbe 12. Hii ni bodi kubwa. Bodi ina wajumbe 12, na kama taasisi ina shughuli nyingi, inaweza ikapelekea kazi za bodi zikawa nyingi na vikao vya bodi vikawa vina mambo mengi sana kujadili, ikapunguza ufanisi wa ile bodi. Bodi inatakiwa standard isizidi masaa 3. Ukiona bodi imekaa zaidi ya masaa 3, kuna mawili: aidha ufanisi wa bodi ni mdogo au bodi inafanya kazi ya watendaji. Sasa ili bodi ifanye kazi yake vizuri, inafanyaje?
Inajigawa, wale wajumbe wa bodi wale 12 wanagawiwa katika kamati za bodi. Itategemea na shughuli za ile taasisi. Kama mambo ya dawa huyo anaitwa kwenye bodi, mambo ya fedha yanaitwa kwenye bodi, mambo ya wafanyakazi yanaitwa kwenye bodi. Zitatengenezwa kamati, mfano mathalan tatu. Una kamati ya fedha, una kamati ya miradi na mipango, una kamati ya dawa. Tupote. Hizi kamati kazi zake ni nini? Hizi kamati zinakutana kabla kikao cha bodi. Wale watendaji wanatakiwa waandae ripoti kila baada ya miezi mitatu kupeleka kwenye bodi, kila baada ya miezi mitatu. Na ndio maana nikasema hapa bodi kwa kiwango cha chini kabisa inatakiwa kukutana mara ngapi? Mara 4. Sasa kwa sababu management inaleta ripoti kwenye bodi na mambo ni mengi, bodi inakuwa inakosa ufanisi. Wakati mwingine bodi anasema ah, hilo basi uliache, tutajadili siku nyingine. Bodi haina ufanisi kwa sababu kuna mambo yanarukwa. Kwa hiyo management itakutana na zile kamati ambao ni wale wana bodi, wale wajumbe wa bodi, lakini sasa hawatakaa kikao cha bodi, itakuwa ni kikao cha kamati za bodi. Kazi yao ni nini? Ni kusikiliza management na ripoti za management. Wale watendaji sasa wanafanya mambo mawili. Moja, kurahisisha mambo gani management au utendaji wapeleke kwenye bodi, na mambo gani ambao wao wataona hili halijafika muda wa bodi, lirudisheni. Kwa sababu wakati mwingine unakuta bodi inajadili jambo moja saa nzima. Kwa nini? Kwa sababu lile jambo halijaandaliwa vizuri, halina taarifa za kutosha. Kwa hiyo kamati inaliona kabla ya bodi, inairudishia watendaji, jamani, hili hamjalifanyia kazi, hebu kafanyeni kwanza huu mradi, hamjajipanga. Maanake ni nini? Wakati wa kikao cha bodi, zile kamati zile tatu, kila kamati itakuwa ina mwenyekiti wake wa kamati ya bodi. Mnisikize mashaka. Yule mwenyekiti wa kamati ya bodi atakuwa ana ripoti ya ile kikao cha kamati, ambao mkiingia kwenye kikao cha bodi atasoma kwamba mheshimiwa mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi, sisi kamati ya fedha tulikutana na watendaji, tulijadili mambo matano. Sisi kama kamati tunapendekeza yafuatayo, bodi iadopti kama ni maadhimio ya bodi. Tupote pale sasa watapewa bodi kama kuna mtu ana swali anataka ufafanuzi. Kama kamati itakuwa imefanya vizuri ile kazi yake, bodi ita-adopt, itayachukua yale maamuzi ya kamati kama maamuzi ya nini. Hilo jambo linaweza kuchukua muda gani unafikiri? 10, 15. Kwa sababu kazi ya kamati, kazi ya bodi imeshapunguzwa na kazi ya nani? Na kamati za bodi. Sasa kumekuwa kuna utaratibu, badala kuwa ya bodi tunakuwa tuna kamati za utendaji. Kwa bahati mbaya, kamati za utendaji zinafanya kazi ya bodi na zinafanya kazi ya secretariat. Zinakosa ufanisi na zinakosa accountability. Kwa mimi nasema hivi, kamati ya utendaji kama hauna bodi ifanye kazi kama bodi, alafu zile kamati zake zifanye kazi kama kamati za bodi kama hauna bodi. Kama utataka zile kamati za kamati ya utendaji hizo za dawa, ndio maana nimekuuliza swali. Kama utataka ziwe zinafanya utendaji kabisa, sio tu usimamizi, zinatakiwa zibadilishwe majina. Zisiitwe kamati za tendaji, ziitwe kurugenzi. Kuna kurugenzi ya dawa, kuna kurugenzi ya elimu, kuna kurugenzi ya afya, ambaye msimamizi wake anakuwa ni mkurugenzi wa dawa. Kwa unabadilisha muundo wa taasisi kutoka kamati za tendaji kwenda kurugenzi za utendaji, kwa sababu wale wanabidi wafanye kazi za kila siku kama wanafanya kazi hizo. Umeelewa vizuri? Sasa tusichukue ile neno kwa sababu inaitwa executive committee. Kamati ya utendaji inaitwa executive committee. Haitakiwi kufanya day to day. Kwa hiyo kama kuna kamati za dawa, kamati za mambo ya kijamii, kama zinafanya day to day, zisiitwe kamati za utendaji. Kama zinafanya kama zilivyo kamati za bodi, zinaweza zitabaki jina lile kamati ya bodi, kamati za utendaji. Lakini kama utakuwa una bodi, huwezi tena kuwa na kamati za utendaji, utakuwa una kamati za bodi. Hicho ndio ambacho najaribu kukisema.
La pili, watu kuja kwenye vikao wengine hawaji. Hilo wallahi mimi sijui bana nia za watu, siwezi kuwajibia. Lakini sisi ndio tubadilike, kwa sababu kama alivyosema hapa shehe wangu, sisi hizi elimu ndogo tuliopewa na Allah tumeamua kujitolea. Umenifahamu? Na tumejitolea kwa sababu hizi changamoto tunaziona na suluhisho tunaziona, lakini hatupo katika hayo mataasisi. Kwa tumesema njia ya kuweza kufikisha suluhisho ni mafunzo. Sasa nyinyi mwenye mataasisi ndio mje, si ndio? Kama kweli mna nia kubadilisha hizo taasisi. Na moja ya vitu ambavyo vilifanya mimi nifanye hili ninachokifanya leo, nilisali msikiti ambao mmoja msikiti nasalia mara nyingi. Imamu akasimama akasema, Waislamu tumepewa kiwanja, tunataka tujenge msikiti na ni hospitali. Kamati ya msikiti imepewa, mtu kajitolea wakfu kiwanja, lakini kasema kile kiwanja kijengwe hospitali. Kwa hiyo imamu amesimama anakusanya fedha kwa ajili ya kulipwa mtu wa kusanifu majengo, architect, afanye zile architectural design, alipwe mtu wa kutengeneza mahesabu ya gharama za ujenzi, ile BOQ, tunajua BOQ. Alafu alipwe consultant kufanya feasibility study. Ikaja budget kama milioni 50 au kitu hivi. Sasa mimi nafanya hizo kazi, yaani kwenye shughuli zangu za kazi zangu mimi za kila siku nafanya hizo kazi. Yaani tunasaidia watu kufanya miradi kama hiyo kibiashara kama huduma. Nasema kwa nini tuhangaike, sio Waislamu basi tunaweza kufanya hivi vitu. Mimi nikamfuata imamu. Nikamwambia imamu, mimi nafikiri hapa kuna marekebisho. Wewe usiombe hela. Umeelewa? Wewe uliza kuna Waislamu wana taaluma hizo wako tayari kujitolea. Umeelewa? Mimi kuna mawili. Tampro kwa wapi Tampro? Ametoka. Tampro wana kiwanja hapa Magomeni. Wanataka kujenga jengo lao pale Tampro House. Si ndio? Watu wote waliofanya maandalizi ya ule mradi wamejitolea. Na mimi nimefanya feasibility study ya ule mradi wa Tampro bure fi sabilillah. Kwa hiyo badala ya watu kuomba hela, wanaweza kuweka mipango misikiti, na leo tukauliza kuhusu sensa, pakawa kuna database. Wanasema nini Kiswahili database? Kanzi data. Sawa, ya wataalamu na watu wenye maarifa. Kaongea hapa sheikh mmoja kuhusu mtaalamu wa afya, daktari kwa wapi? Umeelewa? Je, ule msikiti ambao huyu bwana anasalia, local masjid wanaita, wanakujua? Je, wako tayari kukupa siku moja moja darasa utoe semina kwa waumini? Umeelewa sheikh wangu? Sio kutangaza biashara, kutoa elimu. Kwa hiyo watu wako tayari kutoa hizi elimu. Sisi tujicoordinate, watu ni taasisi. Inaweza sio rahisi kila mtu kumfanyia katika muda anaotaka, lakini nia ya kufanya tunayo. Kwa watu waje, watu wasipokuja basi wao. Ni kama vile dawa ilivyo, sio? Kwani Nabii Nuhu alifanya dawa miaka mingapi? Alipata watu wangapi? Umeelewa? 950. Kwa hiyo sisi tuendelee kufanya. Wale watakaokuja watakuja, basi wale ambao hawajaja siku Allah akiwajalia watakuja. Swali lako la pili la msingi, baada ya hapa watu kutumia yale yaliyofundishwa. Sasa hili lina namna mbili. Namna ya kwanza, semina zinatakiwa ziandaliwe kwa makundi maalum. Kuna semina kwa ajili ya wajumbe wa bodi, kuna semina kwa ajili ya watendaji, kuna semina kwa ajili ya wanachama. Ukizigawa hivi, tukifanya hapa semina kwa ajili ya bodi tu, tutaongea mambo ya kibodi tu. Itakuwa rahisi kwenda kutenda kwa sababu sisi tumeongea mambo yao. Lakini ukileta wajumbe wa bodi ukaanza kuelezea habari ya sera za fedha, unawachanganya, kwa sababu hiyo itakiwa iwe semina ya nani? Ya watendaji. Kwa hiyo ni sisi kujipanga na kuamua. Semina ya leo kama unaona ilivyo, muundo wake ulikuwa semina ya kijumla, ndio maana nimeongea mambo mengi. Na hii semina ilikuwa tufanye na Jumada, na ilikuwa iwe ni maalum kwa ajili ya Jumada uongozi, kwa sababu mimi nishakutana na Sheikh Samad nikamwambia Sheikh, tufanye semina na viongozi wako, kwa sababu nyinyi ndio mmeanza, ili mwanze vizuri.
Baadaye akaniambia Sheikh Salum tuite na watu wengine. Umeelewa vizuri? Jambo la kheri. Kwa hiyo nikasema kwa sababu haihusu jamaa Jumada ni watu wote, basi mada yangu itakuwa ni ya kiujumla. Kwa kila mtu aliondoka hapa achukue yale yanayomhusu akayafanyie kazi. Kama ni mtendaji, chukua yale yanayokuhusu ukafanyie kazi. Kama ni mjumbe wa bodi, kapeleka kwenye bodi yako. Mfumo wa pamoja wa kusimamia taasisi za Kiislamu, wallahi sijui, kwa sababu unajua taasisi moja moja, kwa sababu kusimamia taasisi zote kwa pamoja inaweza kuwa mtihani, ingawa tunaweza tukaweka mfumo. Sijui naweza hili swali, mifumo inaweza ikawekwa sawa. Jambo la kwanza, ili watu wafanye haya mambo vizuri, kwanza watu wote humu ndani, jambo la kwanza, condition namba moja, itakillah, sio kila mtu amuogope Allah, kwamba jamani, wewe masuhulia umepewa kusimamia mali za Waislamu, utaulizwa shekhe. Sasa kama hilo alikurudishi nyuma, mimi hata nikufundishe wewe semina 200 shekhe, haitasaidia, kwa sababu inaanza na takwa. Tuanzie hapo. La pili ndo hilo sasa la mifumo, kwamba sasa sisi kama wanadamu tujiwekee na sisi mifumo yetu ya usimamizi. Mifumo iko katika levels tofauti. Serikali ina mifumo ya kiserikali. Ukienda kinyume, taasisi yako inafutwa. Nimeongea hapa kuhusu Kutaiba SACCOS. Kwa upo tayari mfumo huo. Ndio maana kila mwaka unatakiwa ufanye wewe ripoti upeleke kwa msajili. Sehemu ya pili ni bodi. Kazi ya bodi ni kusimamia taasisi. Sasa taasisi ikiwa inaenda vibaya, ni tafsiri kwamba huna bodi nzuri. Ndio maana mimi nasema hapa tangu mwanzo, ukitaka kuboresha taasisi, tuboreshe bodi. Na kila siku naongea bodi kwenye kuteua watu wa bodi. Fanya utakavyofanya, teua wajumbe utakavyoteua, usikose watu watatu. Bodi lazima iwe na mtu wa fedha, mtaalamu wa fedha lazima. Fanya wewe, weka wajumbe wako. Mmeanza nyinyi, mmekutanaga zamani huko wapi Ujiji, mmekuja Dar es Salaam, mmeanzisha taasisi yenu ya Wamanyema. Fanya utakavyofanya shekhe, tafuta Mmanyema mwenye uwezo wa fedha awe ni mmoja wa wajumbe wa bodi. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi moja ya bodi ni kusimamia mali na mahesabu ya taasisi. Hamwezi mkawa mna kikundi cha bodi mnasimamia, mnaletewa balance sheet, hakuna hata mjumbe mmoja wa bodi ajui tafsiri ya asset ni nini. Huwezi shekhe. Namba mbili, lazima mwe mwanasheria. Bodi lazima iwe na mwanasheria. Kwa nini? Kwa sababu taasisi inaingia mikataba, umeelewa? Taasisi inapata mali, umeelewa? Taasisi inatakiwa comply, kuna mambo ya kodi, kuna mambo ya nini. Sasa haiwezekani kila jambo la kisheria kila mara bodi ikamlipe mwanasheria. Kwa nini usimweke moja kwenye bodi akawa anatoa utaalamu wake mule bure kwenye vikao vya bodi? Mpaka yale makubwa ndio inabidi mtafute mwanasheria. Kwa namba mbili ni mwanasheria. Namba tatu, inabidi upate mjumbe wa bodi mwenye uzoefu katika ile tasnia ambayo taasisi inafanya kazi zake. Wewe si una JAI leo inafanya kazi za afya. Ukitengeneza bodi lazima una daktari shehe. Au sio hivyo shehe? Lazima una daktari. Umeona? Ndio hivyo. Kama una SACCOS shehe, tafuta mtu ambaye kafanya kazi za kibenki, za kimasakos na nini, anaelewa mifumo ya kifedha Tanzania vizuri, mpe ujumbe wa bodi. Sisi kwenye mabodi, tuko kwenye mabodi ya serikali na tuko kwenye mabodi ya kujitolea bure, wala unilipi chochote. Wako Waislamu. Mwe wapo. Wewe tengeneza bodi yako watu 11. Nyinyi muwe wengi. Watatu wakila watu wa nje. Wakila watu wa nje. Kwa sababu mtabaki kwa majority, hawawezi wala kuwabadilisha mule ndani. Mkienda kwenye kupiga kura nyinyi bado wengi. Lakini weka watu watatu wawasaidie Waislamu ambao tayari kujitolea. Tangaza tena Waislamu, weka kwenye group la WhatsApp. Sisi taasisi fulani tunataka Waislamu kujitolea nafasi za bodi. Tuma CV yako kwenye namba hii, uone kama utapata CV zaidi ya 100. Kwa hiyo bodi na kazi hiyo. Ukitengeneza bodi vizuri, ikae na ile miongozo na wajumbe wa bodi madhubuti na wanakutana mara 4 kwa mwaka, taasisi haiwezi kunyongeleka. Haiwezi. Na watu wenye takwa. Mambo yanaenda vizuri shehe. Unaelewa? Lakini nimalizie kwenye swali lako. Kuna jitihada zilifanyika hapa kuanzisha baraza kuu Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu ile ilitengenezwa kama umbrella. Umeelewa? Hii taasisi hiyo ndio inaweza kufanya hizi kazi. Najua inafanya mabadiliko sasa hivi, labda kufika muda wake itaongelewa, lakini inaweza kafanya hiyo kazi sasa. Wao wakasimamia hizi taasisi zingine. Sio kama mwanasheria, angalau ikatoa miongozo, ndo kazi zake. Umenifahamu eh? Kwa hiyo inaweza tukafanya katika utaratibu huo. Sensa ya Waislamu. Sasa hili jambo kwanza lazima mtu mmoja alichukue. Unajua kwenye mambo ya mabadiliko na mambo ya miradi na programs kuna neno moja linaitwa initiative owner. Yaani nani atakuwa ndio in charge wa hilo jambo, nani? Yuko wapi mtu wa sensa? Kwanza lazima tuchague taasisi. Nani atakuwa ndio mratibu wa hilo jambo? Haya, BAKWATA, Jumada, UMATA, nani atasimamia zoezi la kufanya sensa? Nani? TANPRO, si ndio? Mtu achukue kwanza, hilo la kwanza. La pili, inatengenezwa mifumo tu ya kukusanya taarifa za watu. Mbona rahisi? Actually ishajaribu kufanyika. Mimi nakumbuka ishaje kufanyika hili jambo kama pilot, sijui ilishia wapi. Pale msikitini wanatafuta vijana wa Kiislamu ambao wako tayari kujitolea. Wanapewa mafunzo ya jinsi ya kukusanya hizo taarifa. Wanatengenezewa dodoso la kidijitali. Si nyie mlifanya sensa? Walikuja na madodoso ya kuandika? So walikuja na vile vinini wanaita? Vishikwambi. Inatengenezwa hivyo hivyo shehe. Inatengenezwa hivyo hivyo. Sasa inaweza katengenezwa mfumo ambao ukauinstall kwenye simu janja, sio lazima una kishikwambi. Alafu yule kijana wa Uislamu katika lile eneo tukakubaliana sisi Masjidi Kisumu itakusanya taarifa za kata ya Magomeni au msikiti wa Kichangani. Ukachagua msikiti. Basi wakapewa hiyo kazi wakafanya. Pakawa kuna huo mfumo. Sio tukafanya hata kama itachukua mwaka. Hata kama itachukua mwaka. Umeelewa sheikh? Inawezekana. Kama tutapata taasisi basi misikiti yetu. Wewe msikiti unaotoka wewe unaosalia, mnaweza mkafanya harakati. Watu wakapewa mafunzo jinsi ya kukusanya taarifa na watu wapo, tuna Waislamu wataalamu wa mambo ya takwimu wakaja na wakatengeneza madodoso. Hilo mimi sione kama lina shida. Sisi kama tuko tayari linawezekana. Kama taasisi moja kubwa ikiamua kulichukua hilo sawa, tukaanza Dar es Salaam tukaenda mikoa mingine, linawezekana. Mimi sioni shida kabisa hili jambo, tukalifanya vizuri kabisa. Na tukajua idadi ya Waislamu, tukajua umri wao, tukajua wanawake wangapi, wanaume wangapi, tukajua yatima wangapi, tukajua wajane wangapi, mafakiri, mafukara katika kata nzima. Inaweza kawa ni mradi sio siku moja, ni wa muda mrefu. Kwa sababu sensa yenyewe inafanyika mara moja baada ya miaka 10. Kwa nyinyi mkifanya kwa mwaka mzima hamjachelewa. Kwa hiyo inawezekana. Sisi tuamue tu. Nani yuko tayari hapo kwenye taasisi? Mtu mmoja aseme sisi tunalichukua. Alafu sisi tuwashauri hiyo taasisi. Mmoja asimame. Taasisi moja ya Kiislamu isimame iseme itafanya. Nani inaitwa taasisi gani?
Jumuiya ya Walimu wa Dini ya Kiislamu.
Basi tulichukue. Tufanye kikao tulijadili. Baada ya hapo tuanzie hata majaribio. Tuchukue hata eneo moja, tukata moja tu Dar es Salaam ambapo rahisi kufikika. Sawa Sheikh? Sawa. Haya. Kima cha chini idadi ya watu kuanzisha taasisi, kwa sababu tunasema kuna bodi, kuna nini, watu hawezi kuwa wale wale wale. Kwa sababu kuna idadi ya kisheria. Mkishafika watu 10 mnaweza mkaanzisha taasisi. Watu sasa, kama wewe unataka kuanzisha taasisi yenye nguvu na yenye kufanya kazi ambayo itakuwa ina bodi, ina watendaji, maana wewe huwezi kuanzisha taasisi na watu 10. Si ndio? Maana inabidi kwanza ukusanye wanachama wa kutosha, ili katika wanachama wale uweze kupata baadhi yao kuwa wajumbe wa bodi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wajumbe wa bodi shehe, sio lazima watokane na wanachama. Kwa hata kama nyinyi mko 10, unaweza kuwa una bodi na wajumbe 10 ambao wote sio wanachama, lakini wakateuliwa na wanachama. Kwa nini tunataka baadhi ya wanachama wawepo kwenye bodi Ili wale ambao utakaweka wewe kwenye bodi wasije wakabadilisha maono ya wale wanachama walioanza nayo. Kwa hiyo idadi ya watu haizuii, Sheikh. Watendaji wa kila siku si wanachama. Watendaji wa kila siku hawatokani na wajumbe wa bodi, wanaajiriwa. Sasa itategemea uwezo wa taasisi kufanya nini? Kuajiri. Kwa hiyo watu wachache haizuii wewe kuwa na hiyo mifumo, haizuii kabisa. Kwa sababu unaweza kutumia watu ambao si miongoni mwenu na wakaja wakasaidia. Sawa Sheikh? Hata katika uajiri sio lazima uanze na mtendaji mkuu, unaona mhasibu. Unaweza kuanza na mtu huyu mmoja. Sasa taasisi ndogo, mtu mmoja. Sifika ilianza na mtu mmoja, sasa hivi kuna staff wawili. Lakini ikienda baadaye itakuwa na watatu, wanne, watano. Kuna mataasisi mengi hapa imeanza na mtendaji mmoja. Uongo kweli? Baadaye unaenda uwezo upo kwa ajili unaajiri. Kwa hiyo sio kwangu mimi haiwezi kazuia kuwa na hiyo mifumo ya kiutendaji. Sera na utaratibu wa kifedha. Hapa kuna mambo mawili. Utaratibu, hakuna kitu sehemu imeandikwa kwamba utaratibu, yani document inaitwa utaratibu. Naweza swali? Nani? Nataka nimuone na umuone. Sawa sheikh. Kwa hakuna sehemu document inaitwa utaratibu. Ingawa utaratibu utazaa sera. Bana, si ndio hatuna utaratibu hapa, watu wakija msikitini wawe kwanza wanaenda, wakienda chooni wapite mlango huu, na wakiingia kusali wapite mlango huu. Wewe umeongea ule utaratibu, ili uweze kuutekeleza inabidi iandikwe nyaraka, ndio unazaa sera. Umeelewa? Kwa utaratibu ni bylaws, wanaita wazungu wanaita. Zile bylaws ili zitafsiriwe zinatengenezewa nyaraka. Sasa nyaraka inaweza kawa sera au mwongozo. Sera ni policy, mwongozo ni guideline. Inategemea. Sikuone vizuri, mimi nataka penda namjibu mtu namuona. Umeelewa shehe wangu? Kwa hiyo inaenda namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunajiwekea, jamani, hela zinatumika vibaya hapa kwenye taasisi, tujiwekee utaratibu. Sawa, tufanyaje? Tuweke sera ya fedha, ndio tunatengeneza financial policy, ambayo financial policy ndio itaelezea ule utaratibu unaotaka wewe. Hiyo ndio tofauti ya utaratibu na sera. Sawa? Kuandaa mekatika. Kuandaa zawadi, tuzo.
Microphone kwa nyingine.
Ile kwa wapi? Ile pale.
Ile lete ile.
Kwa sababu tumeona wengine ambao wanafanya mataasisi yao wana huo utaratibu. Nadhani tunaonaga TRA huwa wanatoa zawadi kwa taasisi, makampuni ambayo yamewasilisha ripoti bora ya fedha, si ndio? Unaweza ukaweka ikawa pia chachu watu wengine kufanya vizuri, lakini sasa hili ni taasisi moja achukue afanye. Kama atachukua haya, atachukua nani, ni swala watu kuamua. Taasisi moja sasa bana, mimi nachukua jukumu hilo, nitakuwa nafanya kila mwaka. Akisema sisi tutamsaidia. Si nataka maarifa, si ndio? Mimi jamani naongea mambo ambayo tutoke kwenye kuongea tuende kwenye kutenda. Haya mambo hayahitaji hela kuyaandaa. Kulifanya utahitaji hela kwa sababu inabidi sasa uwe na ukumbi na nini kuita ile. Au unaweza ukaanza bila hata kufanya ile shughuli ya kuwapa zile tuzo, ukawa unatangaza tu. Ukawa unatangaza kwamba mwaka huu taasisi bora za Kiislamu 5, ukazitaja kwa sifa ambazo wewe umeziwekea vigezo vyako na vitu vingine. Mimi nafikiri Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu ingeweza kufanya hii kazi, kwa sababu yeye wajumbe wake ni taasisi. Angeweka mifumo na misingi ya kuwapa tuzo. Mimi nafikiri yenyewe ndio ifanye hiyo kazi. Karatasi za mada na nini? Naam. Kuna mawili shehe. Mimi mada zangu nikitoa kama hivi, ile presentation yangu huwa nagawa mimi. Kwa hiyo inapatikana soft copy. Kwa hiyo nitawapa wale waandaaji wa semina, kama Sheikh Suleiman nitampatia yeye, sasa atajua jinsi ya kuisambaza. Umeelewa? Mimi nikitoa mada yale mambo yote ile presentation yangu mimi natoa bure, huwa si kai nayo. Sasa ikitakiwa kuchapishwa inabidi mtu ajitolee sasa, kwa sababu kuna gharama. Umeona eh? Lakini mimi natoa ile idhini yangu kwamba hii ndio nimeandaa. Kama ukifanya darasa pale msikitini, wakitaka watu wakatoe photocopy.
Inshallah. Mimi yangu ipo natoa. So hivyo Sheikh.
Utaitoa kwa njia ya mtandao.
Naitoa kwa njia ya kiurahisi kwa sababu siku hizi dunia imebadilika. Zamani watu wanagaiwa yale makaratasi, siku hizi mtu anapewa tu kwenye simu yake anasoma mwenyewe. Kwa hiyo inapatikana, haina shida inshallah, itapatikana, zote zinapatikana. Na ndio maana nimesema tumeanzisha sisi group maalum kwa ajili ya taasisi za Kiislamu ili tunazitupa mule. Na mule hatuweki hizi tu za mada.
Na hii uweke kule pia.
Leo leo itaenda Sheikh. Kwa hiyo na mule hatuweki hizi tu, tutakuwa tunaweka pia na miongozo mingine ya kusimamia taasisi hata kama haijafanyiwa semina, ili iweze kusaidia watu. Ehe, la mwisho misikiti kusajiliwa, shehe wangu. Ni watu kuamua tu. Ni watu tu kuamua kwa sababu taratibu za usajili zipo. Kama nilivyosema hapa, kama pale msikitini unaweza ukapata watu 10. Unaweza kwenda mambo ndani ukasajili. Unahitaji katiba, vikae vikao, utengeze muktasari, jaza fomu, lipia 100,000. Tumesema 100,000 Sheikh.
Fomu ya maombi la 50,000, ada yenyewe 100,000.
Na nini kingine? Fomu ya maombi 50,000, ada ya kulipia 100,000.
Lakini kuna swala la msingi,
Na elezea wewe una uzoefu mzuri.
mchakato kidogo. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Sawa.
Usajili wa taasisi ni mchakato kama mwasilishaji wetu alivyotuambia aina ya taasisi, kwa maana tuna NGO na tuna society.
Adhana, adhana,
Sheria ya dini,
adhana.
Endelea.
sheria ya nchi inataka taasisi za dini zote zisajiliwe Wizara ya Mambo ya Ndani. Taasisi za dini kwa maana ikiwemo msikiti, Wizara ya Mambo ya Ndani. Pale mwanzo ulikuwa unaweza ukachagua, kuna baadhi ya taasisi zimesajiliwa RITA tu na wala hawana usajili wa mambo ya ndani. Lakini sasa hivi ya mabadiliko ya sheria unataka taasisi za dini zianze mambo ya ndani alafu ndio uende RITA. Na ukifika RITA lazima watakutaka certificate ya usajili wa mambo ya ndani.
Mambo ndani. Naam, sahihi.
Kule kuna usajili wa ndani kidogo kuna shughuli ya kuna urasimu, kwa sababu baada ya kumaliza taratibu zote, moja ya vitu ambavyo wanataka katiba na zile taratibu zote, kuwe na kanuni, muhtasari ule kwamba wajumbe kweli mmeridhia na maombi, lakini lazima upite kwa mkuu wa wilaya awapeni barua. Sijui baada ya ile hukumu ikoje, lakini pia ilitakiwa lazima msajili anakwambia lete pia na barua ya kutoka BAKWATA. BAKWATA lazima ulete barua yake na yeye ambayo ya kuunga mkono, alafu ndio ombi liende kwa msajili. Bahati mbaya iliyopo, wala huwezi, umejitahidi sana, unaweza ukatumia miezi 6 kupata usajili, na wewe sema ni kidume, lakini kwa kweli usajili wa mambo ya ndani unaweza kwenda mpaka miaka 2 mpaka miaka 3.
Sawa.
Ndio bahati mbaya iliyopo. Yaani umeweza kufanikiwa si chini ya miezi 6 ndio umepata usajili. Na wewe yaani watu maalum, sio kila mtu. Wanaifanya kidogo mwaka mmoja, lakini mara nyingi miaka 2 mpaka miaka 3. Huu ni uhalisia.
Sawa.
Sasa huu mchakato tunatoka nao mpaka kufika kwa yule msajili ndio gharama ambazo hazina maandishi. Yaani hapo ndipo kuna shida Sheikh Salim. Sababu unatakiwa utoke, ukitoka ofisini kwako pale, baada ya kuwa mna katiba, mwende serikali ya mtaa eneo ambalo ofisi ipo. Serikali ya mtaa lazima wakae kikao na waandae muhtasari. Watakwambia tunataka labda 100,000, 200,000, inategemea wapi. Hiyo hela hiyo haina maandishi, unapeana tu. Ukitoka hapo lazima uende kata na lazima wakupe muhtasari. Kuwaita wajumbe wa kata bana, watakwambia bana sisi bana kata yetu ina wajumbe ina nani wenye viti wako 7 na wenye viti inabidi waje na watendaji. Kwa hiyo jumla sisi tuko tuna mitaa 7, kwa hiyo jumla watu 14, diwani na katibu, sijui kuna lazima afisa maendeleo yawepo pale, kuna nani, watakupigia malengo pale bwana, lazima pesa utoe. Hizo pesa hazina maandishi. Wakati huo aliyokuandikia ni katiba, hatujui mmekubaliana kiasi gani, kajitolea fi sabilillah au kataka hela. Ukitoka hapo, kwa sababu lazima unatakiwa uende kwa mkuu wa wilaya pale, unakutana na afisa tarafa. Wengi wao ni makhabithi na ni wapuuzi kwa uzoefu nilionao, na kuna wilaya nyingine ni shida kabisa kupata hiyo barua ya mkuu wa wilaya, sababu lazima afisa tarafa kisheria lazima aje akague, alafu yeye ndio apeleke mapendekezo kwa mkuu wa wilaya ili aridhie kukupa hiyo barua.
Hapa kuna kuwa na shughuli. Kuna wengine wana miaka mitatu wako bado wako wilaya. Kwa hiyo natakiwa pia kuna umakini pia katika hilo. Lakini upande wa pili kule kuna BAKWATA. Nao ukweli mimi nausemaga. Kuna watu wengine BAKWATA ni wazuri. Mimi binafsi BAKWATA wilaya ya Temeke kwa mfano huwa namsema tu vizuri katika eneo hilo kwa sababu hana urasimu. Lakini BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam ni shida. Mimi nilishamnyang'anya dokumenti zangu hivi. Nikamwambia nipe. Kinyume chake nitakushughulikia. Alinipa kwa kumwambia hivyo. Amekaa na faili langu shekhe mwezi mzima, alafu anaambia bana katiba hii lazima mimi niipitie, wewe upitie katiba yangu bana. Alafu sijui unipe hela hivi, nikamwambia wewe toka mwanzo ulikuwa unataka hela, si ungeniambia toka mwanzo? Na nilienda kumshtaki kwa bosi zake. Nasema hivi kwa sababu sio siri, nilikwenda kumshtaki. Nikaenda makao makuu nikasema kwa upuuzi huu mimi siwezi kumwili na nimeshamnyang'anya. Niandikieni au niache niondoke. Wakaniandikia siku ile. Jana dakika 3 tumekaa baada hapo imeandikiwa barua ambayo jamaa akakaa nayo miezi 6 na hakuniandikia mwezi mmoja. Na kanitaka hela. Sasa sijui wewe ukienda ambao ukitishwa unarudi nyuma utapewa utatozwa shilingi ngapi sijui. Hizi zote shekhe ndio urasimu uliopo. Lakini tunapozungumzia kwa msajili atakutaka tu fomu ya maombi 50,000. Baada ya hapo mchakato unaendelea, akijiridhisha atakwambia ilipia 100,000 ili nikupatie certificate yako. Alafu lipia 100,000 nyingine ada ya mwaka mzima. Kazi imeishia hapo. Lakini huo mchakato wa kufika hapo kwa kweli kuna kuwa na urasimu mwingi sana na unatofautiana kati ya wilaya moja na wilaya nyingine. Hakuna format katika hilo.
Sawa.
Asante sana.
Naam, Sheikh Hamisi, jazakallahu khair. Nadhani lakini ya muhimu ni kwamba gharama za kutosajili zitabaki kuwa kubwa kuliko gharama za kusajili.
Yeah.
Umeelewa? Yaani hata kama itachukua miaka 3 wewe anza. Yaani hiyo ndio jambo la msingi. Nyinyi tafuta namna yoyote, pita njia za panya, za paka, za mbwa, lakini msajili. Almuhimu ni kwamba unapobakia kutosajiliwa madhara yake ni makubwa kuliko shubha utakazokutana nazo wakati wa kusajili, kama alivyosema Sheikh Hamisi. Lakini muhimu kujua mchakato. Mwisho, swala la mwisho ni katika taasisi zetu, hili limeandikwa nyingi kwenye kikao kunakuwa na ajenda. Je, katika hizo ajenda kufungua kikao na kufunga kikao ni ajenda? Naam. Kikao hakianzi bila kufunguliwa. Wazungu wanaita call to order. Kikao hakianzi bila kufunguliwa. Ili uweze kuuliza kama nini imetimia, ile inaitwa nini, akidi. Na kikao hakiishi mpaka kifanye nini? Kifungwe. Kwa hiyo ni ajenda. Kwa kufungua na kufunga kikao ni sehemu muhimu za ajenda. Kama utaruhusiwa.